Yondani mzuri kuliko Mwamnyeto naona.
Kuliko Mwamnyeto.
Ni maadui zangu tu, ni timu ambayo siipendi binafsi, yani ni timu ambayo sina mapenzi nayo kabisa.
Lakini hapa kuna nini hivi? Mbona wachezaji wanatoka hapa wanaenda hapa na wanakuwa wamoja?
Mchezaji hana timu brother.
Naam, wapenzi watazamaji wa Nia TV, jina langu naitwa Naija Ali, ni yule mwanaume ambaye Mungu kabla ya kumuumba Adamu alihitaji kumuumba yeye. Niko upande wa Ilala Boma, kuna wanachama fulani hivi kama unavyoona hapa mkononi mwangu na picha mbili za Kelvin Nyoni na Mwamnyeto. Bwana, mashabiki ama watu wanaangalia soka la Tanzania wana mambo yao ya kusema kama hivi. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko freshi?
Ile ile.
Baridi?
Pamoja sana.
Mzuka?
Ile ile.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Noskidi.
Noskidi. Mwanangu jina limekaa kiunyama zaidi.
Nyama mwingi.
Poa, freshi. Hapa kama unavyoona na picha zangu mbili hapa za nani na nani hapo?
Huyu namuona Kelvin Yondani, namuona Bakari Nondo Mwamnyeto.
Asante. Nadhani unawajua hao.
Ya, nawajua vizuri.
Wewe timu gani?
Mimi bwana mnyama.
Wewe mnyama.
Mimi mnyama. Zangu beki zangu ambao wananzuiaga kidogo kupata matokeo.
Kama nakuzuia matokeo nadhani unawajua vizuri na uchezaji wao unawajua vizuri. Tukianza na Kelvin Nyoni, yaani unamuonaje katika uchezaji wake na performance yake?
Yondani katika mabeki bora ambao ametokea Tanzania, Yondani ni mmoja wapo kwa sababu kadumu pia kwenye ligi kwa muda mrefu na akaperform vizuri akiwa Yanga mpaka huko alipoenda sasa hivi anapocheza. Ni beki mzuri. Pia Mwamnyeto ni beki ambaye kaperform kwa muda yani ile Yanga kaisaidia kwenye matokeo, kwenye ile mafanikio ya Yanga yaliyopatikana, Mwamnyeto alikuwepo pia.
Ndio.
Ukiona hata walivyoenda kucheza nini shirikisho, Mwamnyeto kuna pasi zake alipiga ambazo zilizaa mabao ya kuwapa faida wao kuendelea stage nyingine.
Hiyo ndio.
Wote ni mabeki wazuri ambao pia ni wazao wa Tanzania. Tunajua tunajivunia kuwa wazao, japokuwa mimi ni wapinzani wangu, lakini ni beki wazuri ambao wanafanya kazi nzuri.
Kuna kitu kinasema kwamba hata kitu kikiwa kizuri zaidi, lakini kuna kimoja kinakuwa kimemzidi mwenzake. Hapo unamuona nani atakuwa amemzidi mwenzake katika uchezaji na magoli pia?
Mimi binafsi namkubali Kelvin Yondani. Yondani beki ambaye tuseme nimemfaidi kwa muda mrefu kwa sababu kadumu kwa muda mrefu kwenye ligi.
Ndio.
Toka enzi hizo anacheza na kina Nsajigwa, amestaafu mpira kina Nsajigwa, yeye bado yupo. Yupo, yani ni muda mrefu nimemwangalia, kwa hiyo Yondani mzuri kuliko Mwamnyeto naona.
Kuliko Mwamnyeto. Mimi hapa nataka nikupe swali moja tu. Wewe umesema mnyama.
Yeah, mimi mnyama.
Mnyama kweli?
Mnyama kabisa.
Dam dam.
Yeah, mnyama yule yule naitwa Willy Onana sasa hivi.
Unaitwa Willy Onana.
Willy Onana sasa hivi.
Nataka nikuulize swali langu hivi la kizushi. Kocha wa Yanga nadhani unamjua Gamondi, akitoa wazo ama akisema na mwenyekiti wa Yanga Africans akisema kuwa anakuhitaji uwe msemaji wake wa kusemea timu yake, unatoa wazo gani?
Yeah, Gamondi. Siwezi kusemea chochote kwa sababu hata hiyo jezi yenyewe siwezi kuivaa. Nafikiri sitakuwa msemaji sahihi kwa sababu hata jezi zao siwezi kuivaa.
Kwa nini?
Ni maadui zangu tu, ni timu ambayo siipendi binafsi, yani ni timu ambayo sina mapenzi nayo kabisa.
Lakini hapa kuna nini hivi? Mbona wachezaji wanatoka hapa wanaenda hapa na wanakuwa wamoja?
Mchezaji hana timu brother. Mchezaji anaangalia yeye maslahi yake ya pesa. Hamna mchezaji ambaye anasema kwamba eti mimi timu yangu ni Simba au Yanga au Azam. Hamna mchezaji huyo. Mchezaji anaangalia maslahi yake, anaweza akacheza kwa kipindi fulani, anapoona kwamba timu hii inanihitaji na imefika dau fulani anaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo mchezaji yeye ana timu. Sisi mashabiki ndo tunabaki kuwa na timu kwamba mimi siwezi kuhamia Yanga hata kama timu yangu itafanya vibaya vipi. Mimi nitabaki kuwa pale pale.
Sawa, unashauri nini wachezaji wowote ama timu yoyote ili ifike kama ilivyofika timu ambayo wewe unaifagilia?
Ni juhudi wachezaji pia kuwa na ushirikiano uwanjani, ule ubinafsi kutokuwepo kwamba ngoja mimi nionekane kuliko mtu fulani, hapana. Inabidi wawepo na juhudi, focus iwe moja. Kama jinsi walivyokuwa Singida Big Star, walikuja msimu uliopita wamepanda daraja, wakawa na focus yao ya kwamba sisi hamna, yani ligi inaisha tupo top 4, na kweli wamefanikiwa kwa top 4, wanaenda kushiriki mashindano ya champion ya shirikisho. Sasa kwa hiyo juhudi ukiwa nayo na passion ya malengo tu kwamba malengo yakiwepo sehemu fulani wanafika.
Okay. Asante bwana. Tuko pamoja kabisa.
Ya, na pia nawaambia majirani zangu kabisa kwamba leo shughuli yao inaanza, mimi shughuli yangu inafuata.
Mimi Singida anisumbui kwa sababu na mwalimu katikati anaitwa Fabrice Ngoma, namba 6 ile ambayo wenyewe walikuwa wanaililia wakasema kwamba wataitambulisha jiji litazima, mimi ninayo kule nyumbani.
Utabiri wako unawaambia nini watani wako wa jadi?
Mtani leo kafa.
Oa mtani, bwana njoo basi, njoo mara moja, njoo mara moja. Njoo mara moja, njoo mara moja, kaa hapa. Kaa hapa. Kwanza. Subiri. Serikali izuie. Hapa na watu wako. Nataka umkamue mwenzako hapa. Mtani. Mtani. Bwana. Bwana mtani kakimbia. Bwana mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Upo poa?
Niko poa.
Mzuka?
Mzuka kaka.
Unaitwa nani?
Roja Simba.
Roja Simba. Mbona kama unaenda kule kule kwa wanyama?
Mimi mshabiki wa Simba kindakindaki, labda tu wewe ndo unifahamu, lakini ni watu wengi wananifahamu. Roja Simba kiulizia unanipata.
Basi sawa, hapa na picha ya watu wawili ni Kevin Nyoni na Mwamnyeto. Hawa ni mafulbeki namba 5 wote, na sijajua nani atakuwa bora katika upande wako na amefanya kitu kizuri zaidi. Hebu niambie.
Oh, okay. Hapa tukisema tukianza kuangalia historia ilivyo, historia ya Kevin wakati yuko Dar es Salaam Young Africans, wakati yuko Simba, ni mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Kile kwenye ubora wake. Lazima kila mmoja uangalie ubora wake. Ubora wa Kevin ulionekana.
Ndio.
Baada ya kukaa kudumu kwa Simba kwa miaka kadhaa ukaonekana. Baada kutoka pale kwenda Young Africans pia ukaonekana. Kwa mimi hapa kata yangu namba sana Kevin. Kevin alifanya kazi kubwa sana katika taifa hili. Mwamnyeto baada ya kutoka Coast ndio akaenda Young Africans. Ina maana huyu kaanza kupata impact kubwa baada ya kwenda Yanga. Alivyokuwa Coast alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Kuja Young Africans ndio akawa kama ni mtu ambaye alichipukia na watu ndio wakamjua ukubwa wa Mwamnyeto. Ukiniambia bato moja, bato mbili hizi, bato ya Kevin na bato ya Mwamnyeto, mimi lazima nimpe mkongo Kevin sababu Kevin ana impact kubwa na muda mwingi aitumikia. Acha tu Simba na Yanga, alikuwa kwenye timu ya taifa kwa muda mrefu, kwa kikosi cha timu ya taifa mpaka muda huu, mpaka leo na sijui kapotelea wapi.
Kevin Yondani ana magoli mangapi mpaka sasa?
Kevin, oh, naweza nikaongea kitu ambacho sina uhakika nacho sana.
Ndio.
Sijajua ana goli ngapi. Impact ya Kevin Yondani, na ukiniambia ana magoli mangapi, ni mtu ambaye kapita timu nyingi, kapita Yanga, kapita Simba, akaenda timu zingine hizi ndogo mpaka leo kwa sijua, na sijajua ana magoli mangapi.
Atapambana vizuri, anashinda. Kwa hiyo ina maana hapa Azam amejipanga.
Azam iko sawa safari hii.
Je, akikutana na mnyama?
Kaka katika tena umerudisha nyumbani kwangu, umenipeka sehemu ambayo mimi naipenda, umeuliza swali ambayo mimi lazima nilifurahia kujibu. Katika timu ambayo ina timu ya kwanza iliyosajili vizuri Afrika, ya Afrika. Yaani leo kwa makini kama ulifuatilia kwenye peji zenu hizi umeangalia, ya kwanza Mamelodi, Ya pili Simba Sports.
Ndio.
Wenye kikosi bora, wenye kikosi ambacho kina uwezo, wenye kikosi ambacho kina kupambana. Nikiangalia Yanga, nikiangalia Yanga, nikiangalia Azam, kikweli Simba safari iko vizuri. Hakuna ambaye anaweza kumzuia Simba. Angalia impact ya Simba, angalia wachezaji ambao Simba wale wa msimu waliochukuliwa. Kaka, Simba hii inaenda kwenda kwa bingwa Afrika.
Sasa bwana sikia, kuna swali langu la uzushi hapa, lakini hili swali la uzushi nilipigiwa simu na kuambiwa kuwa nitafute mtu ambaye atakuwa msemaji wa Yanga Africans. Kwa mfano, mwenyekiti akikudondoshia wewe kuwa uwe msemaji wa Yanga Africans na anakulipa pesa ambayo unaitaka wewe, je, unakuwaje hapo?
Mimi bwana lazima sema ukweli. Msema ukweli mpenzi wa Mungu. Damu yangu Simba, moyo wangu Simba. Mimi ukiniambia niende Young Africans hata kama unipe dola au paundi kwa mwezi, sitasemea vizuri sana, labda nipeke kwenye klabu yangu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapo mimi nitaongea
Lakini una familia inataka kuingiza mkono kinywani.
Nafahamu hilo, nitasemea kwa ajili tu ya majukumu. Unajua kitu usemea kitu kutoka moyoni ambacho mwangalia Ahmed Ally. Ahmed Ally historia yake ni Simba. Ndio maana unamwona anasimamia vizuri, anapambana vizuri, ya masaki nzuri. Kwa hiyo ndio maana hata Ally Kamwe historia yake sijajua kama ni Yanga au ni Simba. Ndio maana unakuta muda mwingi Yanga inayumba kwenye upande wa usemaji.
Ya asante. Tuko pamoja. Tuko pamoja kiongozi. Asante sana.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Upo poa?
Fresh.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Mbona naona kama umepooza hivi?
Hamna, sijapoza nini.
Upo fresh?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Mwinyi.
Saidi Mwinyi. Hapa mkononi mwangu na picha za watu wawili. Mmoja anaitwa mwingine
Kelvin Yondani, anaitwa Nondo Mwamnyeto.
Nondo Mwamnyeto. Hao wanacheza namba ngapi?
Hao wachezaji namba 5 hao.
Namba 5. Ni nani unamkubali kati ya hao watu wawili?
Hao wote ni wachezaji wazuri na wachezaji wa timu ya taifa, na wote ni mabeki, mimi nawakubali, wote ni mabeki wazuri.
Wanasema kwamba hata kama kizidi uzuri haje, lakini kuna kimoja kinakuwa kimefanyaje? Kimezidi zaidi. Lazima kuna mtu utakuwa unampenda hapa, usinitanie bwana. Ni nani?
Yondani ni beki mzuri, namkubali sana. Ni beki mzuri, mpambanaji, amecheza timu ya taifa, amecheza Yanga kwa mafanikio mazuri.
Ndio.
Beki mpambanaji, beki mzuri, beki ambaye anajituma.
Ndio. Kwa hiyo anamzidi nani?
Mwamnyeto.
Anamzidi Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Kwa nini anamzidi Mwamnyeto?
Kwa uwezo anaocheza, amecheza sana timu nyingi, amecheza Simba, amecheza Yanga, ana uwezo mkubwa binafsi, timu ya taifa, amecheza sana yani.
Sawa sawa. Na unamshauri nini ama unashauri nini mashabiki wenzako kwamba huyu Kelvin Yondani kumzidi Mwamnyeto?
Na washauri waangalie vipaji vya wachezaji ili waangalie hivi washauri vizuri.
Na yani anamzidi kwa magoli ama kwa nini?
Anamzidi kwa uwezo wa kudefense, wa kujituma, kuwapanga wachezaji wenzake, tufanye kuhamasisha, ni beki mzuri.
Mimi na swali langu moja. Kevin Mwamnyeto, Kevin na Mwamnyeto. Tuende kwa Kevin. Kevin ana magoli mangapi mpaka sasa hivi?
Kevin sasa hivi ana magoli, sijajua ana magoli mangapi kwa sababu ni beki, sijajua ana magoli mangapi. Sijamfuatilia sana.
Sijamfuatilizia sana. Sawa. Akitokea kocha, umesema Yanga eh?
Yanga.
Akitokea kocha wa Simba mwekundu wa Msimbazi, sawa, akasema anahitaji uwe msemaji wa timu yake, unachukua jukumu gani?
Msemaji wa timu yake. Nitachukua jukumu la usemaji wa timu yake kama kawaida, vile vile nitaeleza vile ambavyo nilivyoviona mimi.
Kwa hiyo wewe utaangukia sasa hivi mwekundu wa Msimbazi, utakuwa mwekundu wa Msimbazi.
Siwezi kuwa wekundu wa Msimbazi, nitakuwa ni Yanga vile vile kwa sababu siwezi kuwa msemaji wa Simba wakati mimi ni Yanga, japo ni ajira.
Kwa nini? Au umesema lakini utakubali kufanya hicho
Nitakubali kufanya hivyo, lakini sio kwa Simba, ni kwa Yanga.
kwa Yanga. Basi sawa, ni kushukuru kwa kuwa pamoja na kuchambua vizuri. Asante sana.
Asante.
Poa hapo. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Nia TV. Jina langu kama nilivyokuambia, naitwa Naija Ali, mwanaume ambaye nilihitajiwa kuumbwa kabla ya Adamu. Eh bwana, mwanzo au mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kinachofuata. Asante.